Nataka leo tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Numbers. Numbers ni Hesabu 22 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, nitawasomea kwa Kizungu. Now come and put a curse on these people because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the country, for I know that those you bless are blessed, and those you curse are cursed. Asante sana msikilizaji wangu, hiyo ni neno la Mungu. Hii ni habari ya Balak wakati alikuwa ameona Israeli wamekuwa na nguvu sana, akaona watamshinda. So akaenda akaambia Balaamu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, akamwambia tu, wewe ni nabii wa Mungu, nataka nikutume uende ukalaani hawa Waisraeli kwa sababu wanakuwa na nguvu sana kuniliko. Akamwambia, akaenda mpaka to an extent ya kumwambia kama ni madhabahu atafanya ili Israeli wakalaaniwe. Akamtuma, akaenda akamwambia Balaamu, nataka uende ukawalaani. Hii ni ya ujumbe mrefu sana, lakini ninaguzia tu, lakini unaweza ukajisomea kuanzia 22 and chapter 23, chapter 22 and 23. Hii ni habari, ujumbe mrefu sana. Hapa Balaamu alikuwa haendi akalaani Israeli, lakini ikafika mahali akiwa njiani, yule punda alikuwa amepanda, kwa sababu alikuwa alikwe na Balaamu na Balak, yule punda alipanda akaenda akafika mahali punda akakataa kwenda, akawa anapiga punda, punda amekataa kwenda. Punda alikataa kwenda kwa sababu gani? Kwa sababu aliona malaika wa Mungu ametokea na upanga, anataka kumkata akijaribu kumove. Punda akakataa kwenda kabisa, mpaka akafinyilia kwa ukuta, akafinyilia miguu ya Balaamu pande na pande ingine, mpaka Balaamu akaanza kuumia. Alimpiga sana mpaka punda akaongea, akamuuliza, mbona unanipiga? Wakati huo Balaamu sasa, wakati punda alimwambia kuna malaika wa Mungu, ndio Mungu alifungua Balaamu macho ya kiroho, akaanza kuona huyo malaika. Wakati aliona huyo malaika, aliambia malaika, ni sawa, nitaenda huko Israeli, lakini nitafanya kulingana, nitanena yale Mungu atakuwa amesema niseme. Huyo Balaamu akaenda akafika. Wakati alifika huko, na zile dhabihu zote Balak alikuwa amefanya, zile madhabahu alikuwa ametengeneza na akatoa dhabihu, ni kwa sababu ya kutoa dhabihu za alichinja ili Israeli ilaaniwe. Hayo yote hayakuzuilia Israeli kubarikiwa. Alifika kuliko awalaani, aliwabariki kwa sababu aliongea kile Mungu alisema. Mungu alimwambia awabariki, sio awalaani, venye akaenda kinyume na Balak. So msikilizaji wangu, nataka kukuambia nini? Israeli ni kabila ambalo haliwezi laanika. Ni kabila ambalo linapendwa na Mungu. Ni kabila ambalo naweza kuliita the chosen tribe, the chosen tribe ya Mungu. Mungu alichoose hiyo kabila. Ni Mungu anapenda hiyo kabila, haiwezi ikalaaniwa. Ni kabila ambayo imebarikiwa. Wakati alikuwa anaenda kulaani Israeli hakuweza. Kwa sababu gani? Juu ni kabila ambalo kutoka pale mwanzo ni kabila ambalo limebarikiwa na Mungu. Ni kabila la ahadi, haliwezi barikiwa, haliwezi laanika. Ila yeyote anajaribu kulaani haiwezekani. Nataka kusema nini? Kuna mara mingi unaweza kuwa katika maisha yako maadui wanajaribu kukulaani, lakini unakuta kuliko wakulaani wanaona tu ndio wamekulaani, lakini unakuta hakuna mambo inaendelea, zile laana hazina kazi juu ya maisha yako.
Hazina uwezo juu ya maisha yako. Unakuta maadui zako wamejaribu juu chini ili wewe usifanikiwe, wewe usifaulu. Wamekuendea pande hii, pande hii, si left, north, south. Hawataki kuona ukiinuka, hawataki kuona ukibarikiwa. Wao kazi yao ni kukuendea. Lakini nataka kukuambia nini? Wewe si wa kulaaniwa, kwa sababu hata wewe ni Mwisraeli. Wakati Balaamu alikuwa anaenda kuwalaani Israeli hakuweza. Kwa sababu gani? Hiyo ni kabila ambalo limebarikiwa na Mungu. Wewe huwezi ukalaanika. Watajaribu juu chini, wataambiana twende pande hii, twende hivi. Watajaribu kukufanyia kila aina ili waone tu wewe uendelee, wewe hausongi, mambo yako yameharibika, mambo yako yamekwama, hakuna kumove forward, wewe uko under stagnation. Lakini nataka kukuambia nini? Wewe ni lile kabila la Israeli ambalo haliwezi laaniwa. Hilo ni kabila ambalo limebarikiwa na Mungu. Hata wakijaribu hawatakuweza, maana kuna malaika atasimama mbele, amesimama ili kuondoa, ili kuzuilia ile laana wewe kukufikia. Uko na malaika wa Mungu wa kukuzuilia, malaika wa kukulinda, malaika wa ulinzi yuko karibu na wewe. Malaika ameshuka kulinda, akupigania, akutetee. Huyo malaika atazuilia laana zote kukufikia katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndio Israeli wa siku ya leo. Wewe ndio Israeli ambaye amebarikiwa na Mungu. Hata wakijaribu nini haitawezekana. Ndio kuna wengine wanaendanga to an extent ya kutoa dhabihu kwa mtumishi wa Mungu, ama waende wakatoe dhabihu kwa waganga kwa mambo ya kiuchawi, waone wewe mambo yako imeenda chini. Nataka kukuambia nini msikilizaji wangu? Nataka kukuambia ya kwamba hiyo yote ni bure mbele za Mungu, kwa sababu wewe umebarikiwa. Ni mara ngapi umewahi fanyiwa vitu lakini unakuta hiyo kitu haiendelei? Mungu anakutegulia mitego mingi ambayo haujui. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umebarikiwa. Wewe ni mtu hauwezi ukalaanika. Katika jina la Yesu, wewe uko na malaika wa ulinzi. Yule malaika alishuka akazuilia punda ili Balaamu asiende kuwalaani. Ule malaika alishuka mpaka akasababisha Balaamu aende akabariki hiyo hao watu wa Israeli, hao wana wa Israeli. Yule malaika ako pamoja na wewe, ndiye anakulinda siku ya leo. Unakuta hata wakifanya nini, hakuna mambo inakufikia, hakuna ubaya unakupata. Juu mara mingi wamejaribu kukufanyia vituko, kukufanyia mambo, wameenda wametoa sadaka zao, wengine wameenda to an extent ya kufunga kukula na kukunywa ili waone wamekuweka chini, lakini unakuta kuliko wewe uende chini, unajipata unaendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika wa Mungu yuko pamoja na wewe siku zote. Maana Mungu aliachilia malaika juu ya maisha yako. Unakuta wewe unaendelea tu, unasonga na mbele tu, unaamka asubuhi. Labda kuna mwingine nilisikia akiniambia hati kuna wakati aliamka akapata nyumbani kwao hati mayai zimewekwa tatu hapo kwa mlango. Nataka kusema nini? Waliogopa kuchukua, lakini mmoja wao alichukua akasema katika jina la Yesu hizo mayai natupa kwa barabara. Akaenda akazirusha kwa barabara akazivunja. Aliniambia kuna kitu iliwafanyika. Kwa sababu gani? Wao ni watu wamebarikiwa, wako na malaika wa Mungu, malaika wa kuwalinda. Malaika aliwalinda. Hiyo uchawi waliletewa ya mayai haikufanya chochote katika maisha yao. Maana hao ni watu wamebarikiwa, ni watu wako na malaika wa ulinzi, wamewekewa ulinzi na Mungu. Ndio unaona walichukua wakaenda wakatupa na hakuna kitu iliwafanyikia. Hizo ni madhabahu na maagano, walikuwa wamewekewa maagano mbaya, walikuwa wamefanyiwa madhabahu mbaya, walikuwa wamefanyiwa mambo ambayo haikufaa. Hiyo ilikuwa ni mambo ya kichawi, lakini haikuweza, kwa sababu hao ni watu wamebarikiwa. Wakati wewe umeokoka, umekombolewa na umebatizwa kwa maji mengi, jua na ukakiri ya kwamba Kristo ni Bwana katika maisha yako, jua ya kwamba hapo ndio ulindikilea wewe ni Mwisraeli, ukakuwa wewe ni Mwisraeli.
Kuna protection ya Mungu katika watu wake, wale wameokoka na wakasimama katika njia za haki na kweli. Wewe ndio Mwisraeli ambaye umesimama katika kweli na katika haki. Wewe hakuna kitu mbaya unawatakia, lakini wao wanakutakia mambo mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Kama Balaki alitaka kulaani Israeli kwa sababu alisema wako na power kumuliko, wako na nguvu kumuliko. Na ni ukweli walikuwa na nguvu kumuliko kwa sababu wao ni uzao ambao umebarikiwa na Mungu. Kuna watu wanaonanga wewe umewapita kwa njia moja ama nyingine, wanaanza kukuendea ili wakuharibu. Wanakuendea kwa wachawi, wengine wanakuendea kwa njia mbaya, njia mbalimbali unaendewa ili wakuharibu. Wengine wanaenda to an extent ya kukuharibia jina. Wanaenda kila mahali, mtu unakuta ni kama sijui ni agent wa shetani, anaenda kila mahali akikuharibia jina, kila mahali anaenda na jina yako. Yaani kazi yake ni akuharibie jina ili usije ukapata kibali kwa watu usaidike. Ama hata watu wakisikia opportunity mahali, wewe huwezi ukaitiwa, maana wameenda kuchafua jina yako, wameenda kuharibu jina yako. Wengine wanaendanga wanakutupia roho ya rejection. Unakuta wewe kila mahali unaenda huwezi ukakubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Ni wivu ilifanya Balak aambie Balaamu aende akalaani Israeli. Njua alijua Balaamu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii wa Mungu. Akajua ya kwamba, akawa na ufahamu ya kwamba huyu nabii chenye atakuwa amebariki kitabarikiwa, maana ni mtumishi wa Mungu. Chenye atalaani kitalaanika, maana yeye ni mtumishi wa Mungu. Maana ulimi wa mtumishi wa Mungu uko na laana na uko na baraka. Kwa hivyo wakati unaendela na watu wa Mungu, hebu kuwa careful sana, usije ukapokea laana kuliko baraka. Ni heri tujue ya kwamba, ni heri siku ya leo ufahamu ya kwamba mtumishi yoyote wa Mungu ametiliwa mafuta, ako na uwezo wa kukulaani na wa kukubariki. Ako na hizo mauwezo, ako na uwezo mara mbili, ya kubariki na ya kulaani. Lakini Mungu hakuita watumishi wake kulaani, aliwaita wakabariki. Ndio unaona Balaamu kuliko kulaani alienda kabariki. Na alibariki watu ambao si watu wa kulaaniwa. Wewe ni ukoo wa kubarikiwa, si ukoo wa kulaaniwa. Watakuendea sana, watakuinukia, lakini hawatakuweza. Kwa sababu gani? Wewe umebarikiwa na Mungu. Wewe ni ile ukoo ambao hauwezi ukalaanika. Wewe ni Muisraeli, wewe ni mtu unayemjua Mungu, wewe ni mtu unayempenda Mungu, hauna ubaya na mtu yeyote. Wewe ni mtoto wa agano. Katika jina la Yesu kuna malaika katika maisha yako. Nimekuja kusimama kama mtumishi wa Mungu kukuambia nini? Kuna malaika katika maisha yako anaachiliwa siku ya leo. Hakuna laana tena itaonekana katika maisha yako. Hatakuwa anazuilia hizo laana zote. Hatakuwa anasimama mbele. Hao maadui unakuta kuliko wakulaani wataanza kumake peace na wewe. Watakuwa wakisikia mtu akijaribu kuharibu jina lako, mwingine anamwambia hapana, tufanye hivi, tutafute vile tutamsaidia. Yaani unakuta wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafaa kubarikiwa, utakuta umekuwa na peace na adui zako kuliko laana. Unakuta wewe umekuwa na amani na wao. Unakuta sasa hata wakisikia opportunity, unakuta tu wanakuitia wale maadui zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule malaika alikuwa ile wakati wa punda ya Balaamu alisimama mbele ya punda, yuko pamoja na wewe, amesimama kuzuilia laana katika maisha yako, amesimama kuzuilia mambo yote mabaya katika maisha yako. Amekuja kushuka, ameshuka alete uponyaji katika maisha yako. Kuna wengine wamekuendea ili ukae ukigonjeka. Maana magonjwa ni ya kila aina. Kuna magonjwa ya aina mingi katika hii dunia. Unakuta mtu ametupiwa magonjwa zingine anaona kama ni kawaida, lakini si kawaida. Ni laana ilitupwa kwako. Lakini malaika siku ya leo ameshuka akaleta uponyaji katika maisha yako. Maana wewe ni mtu wa kubarikiwa. Wewe si mtu wa kulaaniwa ovyo ovyo. Ukiendelea ukisoma kama chapter 23 mstari Mstari wa 11. Ukisoma huo mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba Balak said to Balaam, "What have you done to me? I brought you to curse my enemies, but you have done nothing but bless them." He answered, "Must I not speak what the Lord puts in my mouth?" Sasa hapo Balaamu ndiye alikuwa anaulizwa na Balak, anamwambia ni nini sasa umefanya? Wewe nilikuleta ukuje kulaani hao watu, lakini sasa umekuja ukawabariki. Naye akajibu akasema ya kwamba mimi Mungu niliongea yale Mungu aliweka ndani ya kinywa changu. Aliongea yeye, alinena baraka, kwa maana Mungu alimwambia bariki hao watu mbali usiwalaani. Katika jina la Yesu, nimekuja kama mtumishi wa Mungu kunena baraka katika maisha yako. Wewe ambao ulikuwa umelaaniwa, nimesimama kwa mwanya kukubariki siku ya leo, kunena baraka juu ya maisha yako. Maana kuna watu wamelaaniwa laana mbalimbali, unakuta watu huku nje wanateseka. Yule malaika akashuke ndani yako, akashuke akatutetee, akashuke akakuonekanie, akalete uponyaji juu ya maisha yako. Kama mtumishi wa Mungu nimesimama kusema ukapokea uponyaji in the name of Jesus. Wewe ambaye unaungua ugonjwa wa kuumwa na kichwa kila saa kila wakati, maana kuna wengine wanaumwa na kichwa mpaka machozi inatoka hawaoni. Nataka kunena neno la uponyaji katika maisha yako. Pokea uponyaji siku ya leo in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, hakuna laana tena katika maisha yako. Wengine wanajikunakuna mwili, naona kuna watu wanajikunakuna mwili. Nataka kunena uponyaji juu ya maisha yako, maana kuna maroho zilitupwa ndani yako, zilitupwa juu yako, na ni mtu alienda kwa mganga akakuendea wewe, akakutupia maroho. Hizo maroho hazikumanifesti vile walikuwa wanakusudia, ukashikwa sasa na magonjwa ya kujikunakuna kwa mwili. Unakuta hakuna kitu, but unakaa tu unajikunakuna bure for nothing. Yani hakuna kitu, hakuna pimples, hakuna nini, lakini unakaanga tu ukisikia kujikunakuna mwili. Siku ya leo nataka kunena baraka juu ya maisha yako. Ninakuombea uponyaji in the name of Jesus. Ukapokea uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa ukafike mwisho in the name of Jesus. Wengine hawalali ni kuota wakikimbizwa, wameendewa. Wengine wamepigwa vita mpaka wanaotanga tu kila saa wanakimbizwa. Wengine wanakimbizwa na wanyama, wengine wanakimbizwa na maaskari, wengine wanakimbizwa na wanajeshi, wengine wanakimbizwa na hata hawajui ni akina nani wanawakimbiza, hawaoni ni akina nani wanawakimbiza. Ninakuombea ukombozi siku ya leo, na nena ukombozi juu ya maisha yako. Hiyo maroho ikafike mwisho katika jina la Yesu. Ukalale usingizi mzuri kutoka siku ya leo. Ninanena baraka juu ya maisha yako, aliyokuendea, anayekupiga vita siku ya leo, ninakomesha hizo vita katika jina la Yesu. Vita ikafike mwisho katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, maana tumepewa nguvu na mamlaka. Nimekuja mbele zako, ninaamurisha kila roho yote ambayo inakuhangaisha. Ndio wengine wanalalanga kuota wakiwa na mabwana, ni mtu ako kwa ndoa yake, lakini unapata ameota akiwa na mume mwingine ambaye si yule wake, mtu ambaye hamjui. Hiyo ni spiritual husband. Wengine wanatumiwa spiritual wife, wanaume wanatumiwa ma spiritual wife. Nataka kunena neno la baraka na ukombozi katika maisha yako siku ya leo. Siku ya leo hizo maroho zikafike mwisho. Wanaokukimbiza siku ya leo ninawakomesha katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi katika maisha yako. Hizo maroho zikafike mwisho, hizo maroho zikakuache na kutenganisha na hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Ukalale usingizi mzuri. Wengine ndoa zimeharibika kwa sababu ya hao spiritual husband, spiritual wife. Unakuta sasa wewe tena hautaki mke wako wa ndoa, hautaki mume wako wa ndoa, kwa sababu kuna ile roho inakujanga, inakuja kufanya mambo, kutimiza lile jambo la mume wako ama la mke wako ambayo si yeye.
Hizo maroho zikaondoke katika jina la Yesu, na ndoa yako ikapate ladha in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, ninanena ukombozi kwa maisha yako, ninanena baraka katika maisha yako, maana wewe si mtu wa kulaaniwa, wewe ni wa kubarikiwa. Wengine wametupiwa magonjwa sijulikani zilitoka wapi. From nowhere unasikia mtu akiambiwa ameenda hospitali, ameambiwa wewe uko na kansa. Hajui kansa imetoka wapi. Anashangaa imetoka wapi. Ni jambo lilifanywa. Kuna mtu alienda akafanya maagano fulani juu ya maisha yako. Maana magonjwa nyingi tunajua za kansa asikuangi ni magonjwa tu hivi, zingine ni maroho zinakuanga zimetumwa ndani ya watu zikawamalize. Siku ya leo nataka kukuambia nini? Ukimwamini Mungu kansa upona. Ukimwamini Mungu kansa huacha mtu. Ukimwamini Mungu hata kama iko stage gani, Mungu hubadilisha file na anashikisha uponyaji, maana yeye ni Jehova Rafa. Jina lake la uponyaji ni Rafa, Mungu anayeponya watu magonjwa na maradhi. Hilo ndilo jina lake. Huyu Rafa siku ya leo anaenda kuponya maisha yako. Chochote unapitia, chochote unaugua, kama unaugua kansa, ugonjwa wowote ule unaugua, jua ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaponya magonjwa yote na maradhi katika maisha yako. Kile unahitaji ni kuamini na kuwa na imani sana ya kwamba Mungu wetu ni mweza yote. Usikuwe na shaka tena. Hicho kilio ambacho uko nacho kwa muda mrefu, nataka kusema kinaenda kuondoka siku ya leo katika jina la Yesu. Maana malaika ameshuka akakuondolea hicho kilio, akaondoa hizo laana zote katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amini ya kwamba siku ya leo unaenda kufunguliwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kuponywa katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa na kilio, watoto wamerudi shule, mtoto wangu hana school fees. Amini ya kwamba siku ya leo Mungu anaachilia baraka katika maisha yako. Kuna baraka zinaachiliwa. Kazi yako ilikuwa imeenda chini, ulikuwa una mbele una nyuma, unashindwa nitafanya nini? Wakati Mungu anakuja kuinua kazi yako, hatainua, utaonekana ni kama hiyo kazi uliweka 2 years ago. Mungu anaenda kukubariki, maana ninanena baraka siku ya leo juu ya maisha yako. Nenda ukabarikiwe in the name of Jesus. Pokea baraka zako katika jina la Yesu. Wanaohitaji ukombozi siku ya leo, ninanena ukombozi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kufungua watu wa Mungu, ni siku ya kubariki watu wa Mungu, maana Israeli si watu wa kulaaniwa, ila ni watu wa kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Balaamu alikuwa anataka kuwalaani, lakini Mungu alimwambia, akabadilisha, akasema wakabarikiwe. Kuna Mungu hubadilisha faili za watu, na siku ya leo ni siku ambayo faili yako inaenda kubadilishwa katika jina la Yesu. Waliosema utakufa, siku ya leo Bwana amebadilisha faili yako na amesema wewe utaishi. Waliosema utaisha wataona ukiinuka. Waliosema wewe hautasonga na mbele wataona ukienda mbele, wataona ukibarikiwa, wataona ukiinuliwa. Waliokuwa wanatazamia kuona downfall yako wataona jinsi Mungu atakavyokuinua kutoka siku ya leo, maana wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu ambaye ameinuliwa na Mungu, ni mtu amebarikiwa. Hata wakijaribu kunena laana, hata wakienda wakatoa kafara za aina gani, wewe hautalaanika, wewe hautalaaniwa, wewe hautakufa, mbali utaishi. Wewe hautakufa kwa magonjwa, hautakufa kwa accident. Zile accident wanajaribu kusukuma kwa maisha yako hazitakupata, maana kuna malaika wa ulinzi siku zote atakuwa anakulinda wewe, atakulinda kutokana na hizo accidents. Watakuwa wakitazamia waone, lakini watakuwa wanashangaa. Wale wameenda kwa waganga kwa sababu yako, wale wameenda maombi ya fasting kwa sababu yako, wakuweke chini, watakuwa wanaona ukiinuliwa. Wengine watakuwa wanarudi kwa wale waganga wao, wanawauliza, kwani ulifanya nini huyu mtu? Maana sioni akiisha, ila naona tu akiinuliwa.
Hao maadui hao nakwambia siku ya leo wataanza kukuja kuomba msaada kwako. Maana wewe ni mtu wa kubarikiwa, maana wewe ni mtu wa kuinuliwa, maana ile chini walikuwa wanataka kukuweka wao ndio wataenda chini. Zile mashimo wanakuchimbia wewe, utakuta wewe umeruka zile mashimo, wao watakuwa wanatumbukia wenyewe. Wewe ndio utakuwa unawatoa kwa zile mashimo, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Au usifanye revenge. Mtu akikuja akitaka msaada msaidie, maana wewe ni Israeli umebarikiwa. Usije ukawalaani, usije ukafurahia wakati wameingia, lakini wakiingia kwa mtego watoe tu, maana wewe ni mtu wa Mungu. Usije ukalaani, mbali ukabariki. Wengine wanakusundia, wanaenda wanashikana. Maybe kuna makanisa ziko mingi mahali unaishi, wameshikana, wamesema hii kanisa imekuwa very powerful sana, lazima tuiweke chini. Wameenda wakakusanyika mahali wachungaji, wakaenda maombi ya kufunga mlimani, wakaandika makaratasi, wakaziandika majina zako na majina ya kanisa yako, wakaenda wakazika, wakasema ati tunamumaliza. Wataona ukiinuliwa, wataona watu wakijaa kwa hilo kanisa, wataona miujiza itakuwa ikifanyika kwa hilo kanisa, wataona kansa zikipona kwa jina la Yesu. Maana makanisa mengi, si wengi, kansa kupona inachukuanga mkono wa Mungu, ni neema za Mungu. Lakini wewe ambao unainukiwa na makanisa zingine, unainukiwa na watu wengine, wataona Mungu akikupa uwezo mkubwa wa kufanya maajabu na makuu katika jina la Yesu. Kanisa lako linaenda kuinuliwa, kanisa lako linaenda kupata sifa, linaenda kupata kibali kikubwa sana, maana wewe ni mtumishi wa Mungu, hauna ubaya na mtu yeyote, wacha wakulaani, lakini Mungu naye anaenda akikanzo zile laana na akizibadilisha kukuwa baraka. Wewe ni mtu umebarikiwa, wewe ni mtu umeinuliwa. Wengine vipawa zao zilikamatwa, zikaenda zikafungwa. Unakuta mtu aliyekuwa anasimama hivi anakutolea unabii, anakuona mpaka ndani, unakuta saa hii yeye aoni kitu, anashangaa ni nini ilifanyika. Nimekuja kama mtumishi wa Mungu kunena kufunguliwa kwako, ukafunguliwe, hizo vipawa zako zikafunguliwe, hizo baraka zako zikafunguliwe, vipawa zote za ulimwengu wa rohoni zikafunguke katika jina la Yesu. Wengine ndoa zao hazina ladha tena, walifungiwa watoto. Unakuta ndio walijaribu kukufunga usiolewe, wakati waliona vifungo hazikufanya kazi, umeolewa, wakakimbia tena, wakaenda wakakufungia mtoto. Unakuta wewe ni kulia, haupati mtoto. Siku ya leo ninaomba kufunguliwa kwako, ukapokee mtoto katika jina la Yesu. Yule Mungu ambaye alikuwa wa Ana, yule Mungu wa Sara, wakati Sara aliomba mtoto alipewa. Wakati Ana alikuwa amekaa miaka mingi bila mtoto, alipewa mtoto. Mungu wa Sara akakukumbuke siku ya leo, wewe ambao uko na kilio cha mtoto. Mungu wa Ana akakukumbuke, Mungu wa Sara akakukumbuke katika jina la Yesu, maana wewe ni mbarikiwa, wewe hujalaaniwa. Laana zote za hao maadui wako zikafike mwisho kutoka siku ya leo, ukaachiliwe katika jina la Yesu. Zile mauchawi wanatuma kwa maisha yako zikafike mwisho, zikakuachilia in the name of Jesus, ukafunguliwe. Hizo maroho hazitakuwa na uwezo tena kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Malaika wa Mungu akashuka usiku wa leo, akakushukie wewe jioni ya leo, akafungue hiyo tumbo yako, akafungue, akasikie hicho kilio chako katika jina la Yesu. Mungu husikia kilio cha watu wake, ila tu usinyamaze, endelea na kumuita Mungu. Wewe ambaye umelaaniwa, muite Mungu, maana yeye Mungu husikia kilio cha watu wake. Mungu unafaa unamulilia. Wakati mtoto wa Aga ambaye alikuwa ni bibi wa Ibrahimu, wa huyu mjakazi wake, wakati alikuwa jangwani na mtoto, Biblia inasema ya kwamba mtoto alilia sana juu ya kiu.
Wakati mtoto alilia akiwa kule jangwani, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasikia kilio cha yule mtoto. Na wewe unafaa unalilia Mungu ili Mungu akasikie kilio chako. Maana kama yule mtoto angelia, hawangebarikiwa na kisima, kisima akingechipuka. Kwa hivyo Mungu alichipulia Ismaili kisima kwa sababu alisikia kilio chake. Huyo mtoto alilia. Na wewe usinyamaze uone kama ni kawaida. Usione tu kama ni kawaida. Hapana, simama, lia mbele za Mungu. Ambia Mungu, angalia, hii ndio kilio niko nacho mbele zako. Nenda na kilio chako mbele za Mungu. Mwambie, this is what I want. Present your case to God. Peleka kilio chako mbele za Mungu. Kesi yako ipeleke mbele za Mungu. Usinyamaze tu na kuona kama ni kawaida. Useme nitafika kanisani pastor wangu ataniombea. Hapana, mulilie wewe mwenyewe. Biblia haikusema na Mungu alisikia kilio cha Aga. Hapana, Biblia inasema na Mungu akasikia kilio cha mtoto Ismaili. Wakati huyu mtoto, kama huyu mtoto angelia, kisima akingechipuka. Kwa hivyo katika kulia kwako, katika kumuita Mungu kwako kwa kumulilia, kuna kisima itachipuka katika maisha yako. Kisima ambacho ukikunywa maji ya hiyo kisima hautaona kiu tena. Kisima cha baraka, baraka ambazo hazina huzuni, maana ni Mungu atakuwa ameachilia katika maisha yako. Baraka ambazo hazitalaaniwa na hazitazuiliwa na mwanadamu yeyote, maana itakuwa ni Mungu amekuletea baraka yeye mwenyewe. Wewe ambao uko na kilio katika moyo wako, unajua ni kilio cha aina gani uko nacho kwa moyo wako. Nenda mbele za Mungu, mwambie, hii ndiyo niko nayo kwa roho yangu, hiki ndiyo kilio niko nacho, kilio cha kazi, kilio cha mtoto, kilio cha kukosa kibali. Maana wengine hawana vibali. Unakuta mtu akienda mahali, unakuta anaonewa tu, hapati kibali. Akienda kila mahali anaenda ni kuinukiwa. Wacha Mungu akasikie kilio chako, kilio cha kukosa mtoto, kilio cha kukosa kazi, kilio cha biashara yako imeenda chini, hainuki tena, kilio cha watoto hawana school fees. Kilio chako kikamfikie Mungu. Lia mbele za Mungu. Wacha kunyamaza, wacha kuona kama ni kawaida, wacha kusema ni sawa tu. Kuchukiwa si kawaida, ni rejection ulitupiwa. Hiyo kilio chako ambacho uko nacho, ndio kila mtu akuna kile kilio ako nacho ndani ya roho yake. Maybe unalia Mungu akakupe promotion kazini. Hicho kilio chako peleka mbele za Mungu, mulilie, lilia Mungu, naye atasikia kilio chako kama vile alisikia kilio cha Ismaili. Kwa hivyo amini ya kwamba wewe wakati utaenda mbele za Mungu, maana wewe ni mtu umebarikiwa. Ukipeleka kilio chako mbele za Mungu, Mungu atasikia kilio chako, atakuchipulia kisima, kisima ambacho hakitakuwa na huzuni, hakitaleta huzuni katika maisha yako, katika jina la Yesu. Kuna visima mingi mnaenda kuchipuliwa unapoamini ya kwamba unafaa kupeleka kilio chako mwenyewe mbele za Mungu. Ismaili alimulilia Mungu, alilia kwa kukosa, kwa kuwa na kiu. Huyu mtoto alikuwa na kiu, akalia sana mpaka mamake akafika mahali ya amtupanishe. Wewe uko na kiu ya nini katika maisha yako? Unajua ni kiu gani uko nayo kwa maisha yako? Hiyo kiu, lilia Mungu kwa sababu ya kiu fulani, kwa sababu ya kiu ya aina hii. Kuna kiu unafaa upeleke mbele za Mungu, maana wewe uko na kiu siku ya leo. Ni kiu gani uko nayo mbele za Mungu katika maisha yako? Uko na kiu gani? Wewe unajielewa, unajijua. Mlilia Mungu naye atakuchipulia kisima ukayanywe maji. Utaenda kuyanywa maji, utaenda kuchota maji kwa kiriba chako mwenyewe katika jina la Yesu.
Kwa hivyo wewe amini ya kwamba wewe haujalaaniwa, ila wewe ni mbarikiwa. Israeli hailaaniki. Israeli si watu wa kulaaniwa. Hata wale wanatumwa kulaani, kuna malaika na kujanga na badilisha mambo. Unakuta kuliko kuisha unainuliwa, kuliko kwenda chini unainuliwa, kuliko kukufa wanaona bado unasonga na mbele, kuliko ule ugonjwa ukuue wanakuta wewe umepona, na ndio sasa hata kamwili kamekuja vizuri na umeanza kunglow. Wengine wamekutupia maroho za kukuharibu sura. Wewe unapita tu ukionekana unaonekana ni giza. Unakuta wewe ni msichana, wewe ni kijana, hauonekanangi, hauwezi ukaolewa, maana wewe ni msichana, lakini walikuwekea maski ya kwamba wewe huwezi onekana. Na hata ukionekana unaonekana wewe ni bibi ya wenyewe, ukionekana unaonekana wewe ni mzee, ukionekana sura umewekewa sura inakaa kama sura ambayo ni chura, sura ya chura umewekewa. Siku ya leo hizo zote zikaondoke katika maisha yako. Wewe kijana, wewe msichana, uanze kuonekana kutoka siku ya leo, ukaende ukaolewe, ukapate ndoa yako, ukapate nyumba yako katika jina la Yesu. Maana laana zote leo tunazibadilisha. Kuna malaika anabadilisha laana zote siku ya leo. Yule malaika alikuja akazuilia Balaamu kwenda kulaani Israeli kuliko awalaani, akaenda akawabariki. Siku ya leo amini ya kwamba yule malaika anashuka katika maisha yako kubadilisha faili zote. Zile faili zote mzee mbaya zinaenda kubadilishwa na kuwa ni faili zingine ambazo zinanena ushindi, zinanena baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amini ya kwamba malaika yuko pamoja na wewe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, ukabarikiwa sana na ukawa ukijua ya kwamba kilio chako peleka mbele za Mungu, maana atasikia kilio chako. Wacha kupeleka mbele za mchungaji, wacha kuona kama ni kawaida kunyamaza na shinda fulani, utanyamaza ukisema nitaenda tu niambie mchungaji aniombee. Hapana, wewe mwenyewe kile kilio chako peleka mbele za Mungu, naye Mungu yule alisikia kilio cha huyo mtoto Ismaili, akachipua kisima, mamake akachota maji akapea huyu mtoto akanywa. Huyo Mungu atakuchipulia kisima katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana na Mungu akutende mema. My producer,
Asante sana watazamaji wetu ya leo. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kusikiza, pia kwa sababu ya neno la jioni ya leo. Basi ni Kenya huyo ambaye si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Pastor Harriet kutoka kule Kasarani, na ningetaka tuweze kupokea nambari yake ya simu, na ili mtu yeyote ambaye angehitaji kuonana naye anaweza kufanya vile kupitia nambari ya simu. Na mchungaji, ningetaka kwanza uweze kutupea nambari yako ya simu, na ili kila mtu aweze kuipokea. Wale ambao wangehitaji kusupport hii program, kwa sababu tungetaka partners wa hii program, na ili mchungaji akuwe anakuja hapa kila Sunday kama vile unavyoonanga, bila kusita ama bila kukosa. Na kwa sababu najua mnampenda mchungaji, ningetaka uweze kupeana nambari ya simu 07
0712 49 31 83.
0712 40. Rudia tena.
0712 49 31 83. Yes.
Asante sana.
Jina utapata inasoma Harriet.
Watazamaji wetu, kama tunaweza kuwa na watu kama 10, tuseme kwamba kila wiki mtu atakuwa tunajitolea na 100, 200, at least tuna support mchungaji. Kama leo ningetaka tuweze kusupport program ya next week, by the way, watazamaji wetu, ningetaka watu kama 10 uchukue hiyo nambari ya simu useme mchungaji, next time nitakusupport na 100. Program ya next week itaisupport na 100, na utapata kwamba Mchungaji atakuwa anaweza kufika hapa studioni bila kusita ama bila kung'ang'ana yeyote, na ningetaka kwanza aweze kutambua wale watu ambao wanatutazama mchungaji, na tutabarikiwa sana. Kwanza ututambulie watu wako.
Ningependa kutambua watu ni wengi. Ninawatambua. Asante sana Mutiga, asante sana Susan, asante sana Esbon, asante sana Kanata, asante sana Wilkins my pastor, asante sana Edu, asante sana Jemo, asante sana Josh, asante sana Ken, Aizo. Watu ni wengi wengi sana, ni wengi. Asante sana Benson, watu ni wengi, sitasoma wote, my producer. Yes.
Okay. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya hilo neno. Mtazamaji wetu, ningetaka tafadhali uweze kuchukua nambari ya simu ya mchungaji na ili tuweze kusupport program ya siku ya leo. Ama sasa tuna support ya next week, na najua kwamba Mungu atakubariki. Kama unapenda mtumishi wa Mungu, chukua hii nambari ya simu na ili uweze kunena naye na pia uweze kusupport program yake, na ili next week pia aweze kufika hapa studioni. Tafadhali mtazamaji wetu. Okay, naona mtu ambaye anaitwa John Jogona anasema tuned in blessed word. Florence Kanywa unasema amen. Pastor Elias Wekesa unasema congratulations. John Wang'ang'a unasema be blessed. Kitheji Nkanana unasema amen. John Wang'ang'a nakuona tena. Kitheji Siko Bed, asante sana Siko Bed. Muhewa Kadla unasema amen, nakuona vizuri sana. Hao ni wale ambao wameingia pade ile ya Canaan FM, na pia ninaona kuna watu wengine ambao wameingia pade ya Canaan TV. Pia ningetaka niweze kuwatambua watazamaji wetu, kwa sababu nyinyi huwa nasema ya kwamba nyinyi ni watu wa maana sana. Naona mtu ambaye anaitwa Calum Cute anasema kutoka Egypt. Ernest Mugendi, mtumishi wetu ambaye tunapenda sana na mashabiki wanasema ya kwamba umepotea sana. Neno liko sawa tu from Embakasi. Asante sana Apostle, mimi namuitanga Apostle. Calum Cute unasema thanks Canaan TV for bringing us this program. Asante sana. Paul Blessed kutoka Egypt, Mungu akubariki sana. Ninaona uko umejipiga kasio hapo. Naona Dante unasema Calum Cute kuja tusikie hii message. Bila wajomo salimika. Asante sana, nimesalimika sana watazamaji wetu. Na wale wote ambao wameweza kututazama siku ya leo, niseme ya kwamba Mungu awabariki sana. Kwa hivyo niseme ya kwamba hii program ya mtumishi ninataka tuwe tunaisupport na kujitolea watazamaji wetu, na ili mchungaji asiwe anang'ang'ana hapa. Nimesema tukipata watu like 10 people, useme mchungaji, mimi nitakuwa ninajitolea na 100 peke yake, only 100 bob. Hii program mchungaji tutakuwa tunamsupport hata kama ni kitu kidogo, tunaweza kumnunulia kikombe ya maji, tunaweza kumnunulia amini kama kumpea pia, na mambo yote inakuwa sawa. Ninaona mtu ambaye anaitwa Paul Blessed, Kalmukut, John Murani, Tao Jogona Jojo kutoka Nakuru, Sikubed, John Nzomo, Isaac Maina, Susan Gudhulo, Jemo Morgan, Patrick Maina, MC Mwenye Wakadala, asante sana. Naona watu wengi sana sana huku wamefurika sana, na wale ambao walikuwa wanatazama program ya siku ya leo. Mchungaji, tunapomalizia,
Yes.
neno la kutamatisha ni lipi?
Nikitamatiza nataka kusema siku ya leo, Mungu awabariki sana, na maroho zote ambazo zilikuwa zinanena kinyume chako nimekufunguanisha nazo katika jina la Yesu.
Amen.
Na wewe uliyekuwa umelaaniwa, siku ya leo kama mtumishi wa Mungu nimenena baraka katika jina la Yesu kwa maisha yako kutoka siku ya leo, ukabarikiwe, ukainuliwe, ukaponywe na Mungu, ukakombolewe, ukapokee baraka zote zile Mungu alisema ni zako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Asante sana watazamaji wetu, Mungu awabariki sana sana sana. Usiende bali kwa sababu sasa askofu ambaye anaitwa Babylon pamoja na maaskofu wengine ndio wanaingia sasa hivi. Mbarikiwe, tunawapenda sana. Shalom. Usisahau ya kwamba hii program huanga inakufikia saa 1 hadi saa 2. Sasa hivi baada ya dakika chache unapatana naye Bishop Babylon pamoja na timu yake. God bless you. Shalom.